Handsome Boy anasema kazi ya sanaa ndio inamng'arisha mpaka sasa hivi na yuko fresh na anakula vizuri kama mnavyomwona hapa sasa hivi. Trip town zimekuwa nyingi, simu zimekuwa nyingi, watoto nao wanamsumbua sana, huku akipitwa mara anaitwa mara anaitwa. Hey, swala hili likoje? Wewe unajihadhari nalo vipi hili? Sababu bwana nyie mastaa bwana, mna mambo mengi hapa mjini bwana, mnajulikana sana bwana. Hii swala unajiweka nalo vipi wewe?
Ndio maana kwa sasa hivi ningesema, ndio maana asilimia nyingi ya interview sipendaji kusema bwana na mpenzi, kwa sababu moja, najua wanawake wengi sana wananipenda. Sasa nikisema wala na mpenzi, kwa hiyo yule anayenipenda kwa mmoja kwa wawili, kwa anajua Handsome wa Dunia hapa kawaiwa. Kwa hiyo nikisema bwana mimi nipo single, sina mpenzi, kwa hiyo hata yule mtu anayetaka kunifuata mimi inakuwa fresh sana, anajua Handsome wa Dunia ipo single. Na mimi najua wananipenda wengi ujue bro, sio mmoja sio wawili. Kwa hiyo ndio maana sipendagi sana kusema bwana nina mpenzi moja kwa moja. Kwa hiyo nikisema nina mpenzi nakuwa namvunja maina, Handsome wa Dunia hana mpenzi. Kwa hiyo nikisema nipo single, kwa hiyo inakuwa fresh sana kunifuata.
Unawakaribisha?
Mimi nakaribisha kwa mtu yote ambaye anayemhitaji Handsome wa Dunia kwa naye kwenye mahusiano, kwa sasa hivi bado. Kwa sasa hivi bado. Ila akitaka hawe na mahusiano ipo fresh. Ila kimahusiano bado. Kuna mahusiano na kimahusiano. Mahusiano bado.
Ila kimahusiano?
Kimahusiano fresh.
Bwana, kimahusiano jimbo liko wazi bwana. Dada zangu najua mmesikia bwana, sababu nimeona toka kule Handsome Boy, Handsome Boy. Kwa hapa Handsome Boy mwenyewe ameliweka wazi ili swala halina utata tena kuanzia leo.
Watu wanakaribishwa. Handsome wa Dunia kwa sasa hivi ipo single. Kwa wanakaribishwa. Kwa mdada wawili, watatu, wanne, watano, 10. Mimi Muislamu na usoko wake wanne, lakini nyongeza ipo hata 8 naoa. Kwa hiyo mnaruhusiwa.
Bwana wewe.
Inaruhusiwa kabisa.
Inaruhusiwa hiyo.
Maana naambiwa ukipunguza usipunguze sana na ukiongeza usiongeze sana. Kwa hiyo wanne mimi naongeza wanne inakuwa 8.
Wanne unaongeza wanne?
Inakuwa 8 maana sijaongeza sana. Ningesema niongeze 10 nimeongeza sana.
Kuona kumebalance mule mule.
Ndio hapo ukiongeza usiongeze sana na ukipunguza usipunguze sana. Kwa hiyo mimi naongeza wanne. Naongeza wanne. Tumepewa ruhusa wanne na mimi naongeza wanne na kupo 8. Kwa hiyo mdada yote ambaye yupo single anamhitaji Handsome wa Dunia, fresh, ila sio unakuja unajua upo peke yako, hamna. Ukija ujue upo na wenzako, kwa sababu sio peke yako ambaye anamhitaji Handsome wa Dunia. Ni wapo wengi sana wanamhitaji Handsome wa Dunia.
Handsome wa Dunia inahitajika na kina dada wengi. Kwa hiyo unapokuja usije kwamba asije akajua kwamba yuko
Upo peke yake, kwa sababu yeye kaweza kulitokea, ajue na mwenzake, na kuna mwingine naye ananitokea. Kwa asijue kama mimi namfuata Handsome wa Dunia kwa sababu ipo single, nipo peke yangu, hamna. Aje akili aseme nipo na wenzangu.
Na akija atulie.
Na akija atulie. Ndio nikasema hata 8 fresh. Sinyongeza, nikaongeza sio mbaya.
Mambo mawivu wivu nini hakuna, utaki wewe.
Mimi hamna kitu cha kupenda kama wivu. Mimi na wivu lakini mimi sipendi wivu. Binafsi mimi na wivu hapo sipendi nionewe wivu. Yaani mimi napenda kumuonea mtu wivu lakini mimi sitaki nionewe wivu.
Wewe ufanye vitu vyako tu kwa uhuru wako.
Mimi nifanye tu vitu kwa uhuru wangu. Nifanye vitu kwa uhuru wangu, sijui oh usifanye kitu fulani, hamna. Ila mimi usifanye kitu fulani hapo fresh. Nifanye vitu kwa uhuru wangu kwa sasa hivi.
Handsome Boy wa Dunia huyo anatema cheche zake kwamba yeye anataka kufanya vitu vyake kwa uhuru wake bwana. Hataki kuingiliwa ingiliwa na kwenye maisha yake, yani kwamba masuala ya wivu yeye hahitaji kabisa.
Na mdada yote yule ambaye anahitaji kufanya kazi na Handsome wa Dunia, yupo, yani yupo free, anaruhusiwa. Ila awe mdada ambaye anahitaji kufanya kazi na Handsome wa Dunia yupo free kabisa kwa sasa hivi. Yupo free. Mdada yote ambaye anahitaji kufanya kazi na Handsome wa Dunia asiogope. Yupo free, ani DM, tutafanya kazi. Ila awe mkoa wa Dar es Salaam, asiwe mbali. Akiwa hapo nje ya nini kanikosa, ila kwa hapa yupo free kwa sasa hivi.
Sasa mikoani anaweza akakudia mwafu akaja Dar es Salaam.
Bro, anaijua hiyo. Anaweza akaja huko, akasema, Handsome wa Dunia, Handsome wa Dunia, kila kitu kwa Handsome wa Dunia. Kwa hiyo ndio maana nataka wadaa tu. Wadaa najua nafanya naye kazi, nikimaliza mimi najua mambo yangu, yeye anafanya mambo yake.
Sasa ndio vizuri kwenye si mnakuwa mnapiga kazi vizuri. Yeye ametoka mkoani alafu yuko vizuri zaidi, unajua ana kipaji kikubwa zaidi, anakuja kwa Handsome Boy wa Dunia na mkaelewana na mkaamua bwana basi poa, hamna shida, tutakuwa tuko wote.
Mkoani inakuwa ngumu, ndio itakuja ile kauli anasema kazini kwangu kuna kazi. Ndio itakuja hiyo, yani kazini kwangu kuna kazi. Mtaacha kazi, mtafanya mambo mengine. Kwa hiyo mkoani haruhusiwi, ila kwa daa anaruhusiwa.
Anaku DM fast, mnakuja mnafanya kazi.
Tunapiga kazi, asiogope, wadaa fresh bila shida, ila mkoani inakuwa ngumu sana, ngumu.
Yaani handsome wa dunia tu, yani handsome wa dunia tu, madada awe mawazee awe nini, anajulikana tu handsome wa dunia. Maana kuiteka dunia sio poa. Ndio maana nikajiita handsome wa dunia. Sijajiita handsome wa Afrika wala handsome wa Tanzania, nimejiita handsome wa dunia ili niteke dunia kwa sasa hivi.
Na unaiteka kweli?
Kwa sasa hivi naiteka kweli, naiteka ukiingia huko handsome wa dunia, ukitoka handsome wa dunia, ukiingia handsome wa dunia. Yaani kwa sasa hivi hata nikivaa boda boda, hata nikivaa max utasikia handsome wa dunia yule kapita. Yaani umeona nimeshaiteka dunia kwa sasa hivi. Yaani sio poa kuiteka dunia.
Sasa Emedi PhD anajitaga handsome boy, sijui Papi Karito, unamwambia nini Emedi PhD kuhusu kwenye swala hili?
Yes, anajiita handsome boy. Handsome boy, handsome boy halina nguvu handsome boy. Hata mtoto mchanga, yani kwa sasa hivi kwa handsome boy hata otherwise mimi nikizaa mtoto naweza nikamwita huyu anaitwa handsome boy Karimu. Handsome boy Karimu. Lakini hamna mzazi anaweza kumuita mwanae handsome wa dunia. Hamna. Kwa yule anajiita handsome boy, handsome boy ni kawaida sana. Hata mtoto yote anaweza akapewa jina handsome boy. Kwa sasa hivi, kwa hivi nilivyofikia brother, kula bata kwangu ni kawaida. Ili kukuza handsome zaidi inatakiwa uonekane sehemu zile nzuri nzuri kula bata. Lakini tu unamkuta handsome boy kwenye miguu ya kuku, alafu anaita handsome boy, alafu unamkuta anakula miguu ya kuku, alafu bado sijakamilisha handsome boy. Lakini sehemu za kula bata kwa handsome boy wa dunia ni kawaida sana. Kwa handsome wa dunia kula bata ni kawaida sana, ni kawaida. Tena hilo ni jambo dogo kwake kwa sababu ni handsome wa dunia. Mtu ana hela zao. So una 200 ukale bata, haiwezekani. Kwa anapoingia handsome wa dunia sehemu ya kula bata, ujue anakutana na watu walioendana nao.
Watu wa maana.
Watu wa maana. Anaweza akamkuta mtu sijui nini nini, anamkuta mtu wa maana. Ndio handsome wa dunia kula bata kwa sababu ni kawaida yake sana. Tena sana, tena sana. Yaani mngechelewa kidogo tu mngemkuta yupo, mngesikia kaenda kula bata. Ila mshukuru mmeniwahi.
Ndio maana nilikuwa kwenye simu bwana, fanya haraka bwana, naondoka sasa hivi. Kumbe ndo mambo yenyewe yalikuwa ndo kama hivyo.
Yaani mngechelewa kidogo tu mngamwona handsome wa dunia, kaenda milisho fulani, kaenda milisho fulani. Yaani kawaida sana kwa handsome wa dunia kula bata. Ni kawaida sana.
Fununu ambayo ilitokea hapa, mkaa mko karibu sana na Kunze. Ilikuwaje mkakutana na Kunze mpaka mkaweza kufanya baadhi ya vitu fulani hivi ambavyo vilienda sana in viral? Ilikuwaje?
Kwanza nipende kuambia, kuwafahamisha watu, maana watu huwaga wanasemaga mimi na Kunze ni mtu na mdogo wake au ni ndugu, mtoto mama mmoja baba mmoja, lakini nataka niwafahamishe Kunze mimi ni rafiki tu wa kawaida sana, ni rafiki, na urafiki yetu tumekutana huko huko mtandaoni. Na Kunze nimekutana naye kwa sababu moja tu ya kufanya naye project moja ili watu wafahamu Handsome wa Dunia, Handsome wa Dunia, Kunze Kunze. Maana kwa pana shida kutofautisha, yani jina kubwa Handsome wa Dunia kwa pana mpa Kunze, alafu Kunze jina la Kunze dogo nikalapewa mimi. Kwa hiyo nikaamua nifanye naye kazi ili waweze kutofautisha kati ya Kunze na Handsome wa Dunia. Akimwona Handsome wa Dunia ajue Handsome wa Dunia, akimwona Kunze wajue Kunze kwa sasa hivi.
Ilikuwaje na mlivyoonana kwa mara ya kwanza? Mlijiona kama nyinyi mmefanana au kuna watu waliwaambia? Yaani wewe ulivyopata taarifa za Kunze kwa mara ya kwanza, mtu aliyekuambia alikwambiaje yani?
Kwa sababu kabla sijafanya naye kazi ni vitu vingi, watu wengi walikuwa wananifuata mimi DM, wanajua Kunze. Na swala hilo la watu kunifuata DM kuni nini Kunze, mimi nikaona ila kwa sio vizuri. Kwa upande wake uko anachukia sana kwa sababu madili mengi yalikuwa yanapitia kwangu. Mimi nikikataa basi alifanyika. Nikikubali linafanyika. Nikisema mimi fresh nalifanya. Nikikataa lifanyike. Kwa hiyo nikaona bora tutafutane tu tufanye naye kazi. Ingawa Kunze na mwenyewe alikuwa na hamu sana kuniona mimi, lakini mimi sikuwa na hamu naye kumuona kwa sababu nikaona kwa sasa hivi muda bado. Kuonana na Handsome wa Dunia kipengele muda bado kwa sasa hivi. Alipofanikiwa kuonana naye na mimi nilipofanikiwa kuonana naye akaona nisipoteze muda, bora tufanye clip hata mbili tatu ili watu wajue kutofautisha Kunze na Handsome wa Dunia. Na kweli tumefanya clip na sasa hivi ndo zina trend sana TikTok kwa sasa hivi.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.